Hali gani mpenzi mtazamaji wa Uba Sports, mimi ni Rabia Mzava. Hapa nipo katika mtaa wa Kibirizi, Kigoma. Leo katika mtaa huu tunaenda kuzungumzia mada inayohusu Young Africans wamehamia uwanja wa KMC Complex mara baada ya kuweza kukataa na kuhama katika uwanja wa Azam Complex. Hapa nilipo katika mtaa huu, mashabiki wataweza kueleza nini hasa maoni yao ya kutoa dhidi ya Young Africans kuhamia katika uwanja wa KMC. Wao Young Africans wanasema ya kwamba wamehamia KMC kumfata mai wao. Leo hapa katika mtaa huu mashabiki wao watazungumza nini kuhusiana na jambo hili?
Naitwa Abubakari Kivumbi, yani mwenye mtaa huu, mtaa wa Kivumbi. Na mimi Kibirizi, na mimi ndo shabiki ndakindaki wa Yanga. Yani ukitafuta shabiki wa Yanga
Kwa hiyo mada imefika mahala pake.
swadakta. Na nilikuwa nategemea siku moja mleti madude yenu haya ili niwaambie wana Kigoma na Watanzania kuhusu hilo swala ambalo tunalizungumzia. Itawafaidisha pakubwa sana Yanga kwa sababu ni sikufichi sister. Young Africa ni timu kubwa, ina management nzuri. Ukiona imekaa chini na imefikiria ikatoa maamuzi kuhusu jambo fulani, unajua anamaanisha. Kwa sababu ukitegemea mambo mazuri kutoka Young Africa lazima utegemee viongozi wao, na viongozi wao wanafanya vitu ambavyo wanauhakika navyo. Alafu Yanga ina viongozi wenye weledi, so kufanya jambo moja au lingine, yani kutoka Azam Complex kwenda KMC Complex ni jambo ambalo wamekaa chini wakalitegemea, na mimi nilikuwa najua litatokea hilo, kwa sababu sisi Young Africans sio kupoteza mechi mbili mfululizo pale Azam Complex.
Kwa sababu ni uwanja wa Azam Complex au ilikuwa tu ishapangwa nyinyi muame uwanja?
Sababu ni uwanja wa Azam Complex. Hatukuwa tujapanga wala nilikuwa sijasikiaga hiyo taarifa kwa Young Africans wanatoka Azam Complex.
Lakini hii ya kuhama uwanja imekuja mara baada ya Young Africans kufungwa mechi mbili.
Ya. Na ni kweli, na yote ni kwa sababu ya hujuma ambayo tunapitia.
Mbona kile kipindi ambacho Young Africans walikuwa wanapata magoli matano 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 ilikuwa haijawahi kusikika kwamba tunahama uwanja, lakini mara baada ya Young Africans kupoteza mechi mbili sasa imeonekana kwamba tunapaswa kuhama uwanja.
Ni kwa sababu kipindi tulikuwa tunashinda goli 5 Azam Football, no Azam Complex, yani Azam FC walikuwa hawajakubali kuingia kindakindaki kwa tawi la Simba. Nao Azam ni tawi la Simba. Yaani wanafanya chini juu kuungana na Simba ili Yanga apoteze michezo yao kwa nguvu. Kwa hilo hapo kwanza mimi nimeona raha sana. Nimefurahi pakubwa kwa sababu viongozi wetu nimeamini wana weledi mkubwa sana. Imefikia hatua ameliona tatizo liko wapi na tunaelekea wapi, tuweze kulitatua mapema ili tusifike kwenye hasara. Kwa sababu kitendo cha Azam kutoa clip ambazo zinahusiana na Yanga, alafu sisi ni wateja wao wakubwa. Yaani ukija kutafuta mteja mkubwa wa Azam Complex ni Yanga, alafu unazitoa siri za Yanga, ni kitendo cha kuonyesha kabisa moja kwa moja kama umeshirikiana na adui yetu mkubwa. Na adui yetu mkubwa katika ligi sio yeye Azam, ni Simba. Yaani ukiona kitu ambacho kinahujumiwa Yanga, kakifanya Simba kupitia mtu fulani
Kwa maana hiyo Simba ndo wameshiriki wewe kufungwa mechi mbili mfululizo.
pakubwa. Na imani nyinyi wenyewe mnajua. Na imani nyinyi mnajua. Yanga hawezi kufanya yani Yanga au Simba hawezi kupata matokeo mabovu akakosa pacha wake nyuma kushiriki. Wewe unajua na Tanzania nzima inajua.
Kwani Simba kipindi anapitia maisha ya kupoteza mechi, ya kusare, alikuwa ameingiza imani kwamba wewe ndo unahusika katika kupoteza kwake?
Kwani nikuulize swali na mimi hapo hapo. Hili swala la GSM kuwa anamiliki timu 8 zilikujaje? Kama alikuwa ana imani hiyo.
Kwa sababu ana nia ya kuwekeza timu.
Ha? Wewe ndio unajua hilo, lakini Simba wao wanaamini anawekeza ili aweze kupata matokeo mazuri na Simba adumae. Ndio maana leo kesho analalamika kwamba GSM aache kufanyeje kuwekeza katika timu zetu hizi. Lakini kuna kitu nakishangaa kinachoendelea. Leo Yanga kapoteza mechi mbili, zile kelele zimepotea kabisa. Hauwezi kusikia shabiki wa Simba anasema kwa oh, Yanga sijui Amedhamini timu nyingi kwa sababu anapoteza. Wewe kaa kimya, wewe mtu wa Simba, mimi sina kujua. Kaa kimya. Unasikia sasa? Lakini si wenyewe tumeligundua ile sasa wanasema ni ubaya ubwela. Sisi hatuna hiyo slogan. Sisi hatuendi na hiyo. Sio mguu wa jino, mguu wa roho, mguu wa shingo, mguu wa kichwa. Tumejua alipopitia, tumejipanga viongozi kamili, wameelewa tulipokosea. Tunahama Azam Complex, tunaenda KMC kuwafata kule kule. Ukitaka kupigana na adui yako simuogopi. Mfate kule kule, hamna kamera, labda waziweke kwa gharama zao. Kule hamna kamera kule. So wanasema tunachoma sindano, tutazichoma sana. Na nashukuru sana kwa engineer kuhama pale Azam Complex kwa sababu ile ni tawi. Ni tawi la Simba, tena ndo tawi mama.
Lakini katika eneo la KMC Complex pale katika ule uwanja, Yanga wanasema wataweza kunufaika kwa maana mashabiki wao katika eneo lile wako wengi. Hili unalizungumziaje?
Ya, ni kweli. Kwa sababu KMC ni mjini. Sio kama kule Chamazi. Chamazi mbali mno. KMC ni mjini. Alafu KMC ni uwanja pendwa. Watoto wa Kinondoni wote asilimia kubwa ni Young Africans. Huwezi kumkuta mtoto wa Kinondoni akawa Simba. Kwa tunaenda kunufaika kwa kipato, tunaenda kunufaika kumbonda bonda ule Simba, tunaenda kunufaika kunufaika kwa kila kitu. Tumetoka sehemu ambapo tulikuwa tunahujumiwa pakubwa. Tuna matatizo mengi, ni kuhadisia sister yangu. Unajua mimi ni chawa wa viongozi wa Yanga. Kila mtu anajua. Habari zote za Yanga mimi nazijua.
Na kwa nini Yanga alipofika tu uwanja wa KMC akafagia uwanja? Hii unaizungumziaje kama umeshasema wewe ni chawa?
Tulikuwa tunatoa uchafu. Tulikuwa tunatoa uchafu. Kuna watoto walikuwa na kanyaganyaga na viatu mle mara anajinyanyea, tukasafisha. Baba mwenye nyumba akaingia, anasema utafata sheria na mikakati ya baba mwenye nyumba. Tumefagia, tunawapangia. Wewe leo utashinda goli ngapi? Wewe leo utashinda goli ngapi? Mimi nitakula nini? Baba mwenye nyumba akaingia kwenye nyumba.
Vipi ikitokea tayari ushacheza mechi moja KMC Complex ukapoteza mechi ya kwanza tu, na wakati ushaufagia uwanja ukiamini kwamba utapata matokeo mazuri katika uwanja ule?
Kwanza hakitotokea hicho kitu.
Kwa nini?
Young Africa ni timu bora na timu kubwa. Huwezi kuifunga bila kuihujumu. Tuna imani pale KMC hakuna hujuma zozote kwa sababu ni timu ndogo yenye kumiliki zile uwanja, alafu ni uwanja wa nchi. Wananchi wanaitumia. Kwa hiyo kama hujanihujumu mimi Young Africa, hakuna timu inaweza kunifunga. Yaani hakuna. Kwa hiyo hicho kitu ambacho nasema kwamba ninaweza kupoteza siku moja sijui hilo sawa. Yaani tulipoteza mwaka jana mechi mbili, huu mwaka tumepoteza mechi mbili, tumemaliza. Hakuna tena kupoteza mechi. Tunachofikiria hapa na kufocus, tunamfunga mtu ngapi? Ndio kilichobaki. Tunamfunga mtu ngapi na kwa wakati gani? So kwa sababu tumeenda pale na Simba yupo, alikuwa sheka viurozi urozi vyako, tumefagia vyote sisi. Tumepeleka mashehe, mapadri, waganga, walozi, wametoa uchafu wote. Sasa utasikia Mediali anaanza kuharahara na kujarishia sasa. Wao utamsikia tu. Utamsikia tumevikokoroa vyote. Vyote vimetoka. Na watu wa Simba sasa wameshasema sisi ni wakorofi, watamia Zanzibar waende, wakienda tunawafuata. Hata kule South Africa tunawafuata. Tulichogundua ukimpiga mtu akiwa mbali anakuona. Kimfuata hapo hapo hajui ngumi inatokea wapi, unapiga ngumi ya kichwa, ya tumbo, filigisi zote unapiga pembeni. Pwa! Ukiwa naye mbali atakuona, atatumia wanafiki kama wale Azam, wanafiki wale washakubali kuwa tawi kubwa. Hata kile yule Yusufu Bakhresa mwenyewe anasema moja kwa moja, mimi hata akinipa fursa leo nainunua Simba. Una timu alafu unazungumza kitu kama hicho hapo. Maana yake unaamini kabisa mapenzi yako kwa Simba, unashindaje kuihujumu Yanga?
Shukran sana mpenzi mtazamaji wa UBA Sports. Nilikuwa katika mtaa wa Kibirizi mkoani Kigoma, ambapo mashabiki wameweza kuzungumzia maoni yao juu ya timu ya Young Africans kuhama katika uwanja wa Azam Complex kuhamia katika uwanja wa KMC Complex, huku wakiendelea wakizungumza ya kwamba mpira unachezwa nje ya uwanja kabla, na ndio maana umefika KMC Complex na kuusafisha uwanja. Mimi ni Rabia Mzava.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.